Rahmani Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, sura ya tatu kwa utaratibu wa mashaf. Leo tuko kwenye aya nambari 102. Allah anasema kwenye aya hiyo na inayofuata mbele yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo. Ni kama alivyosema Allah, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu, mpaka katika kiwango cha juu cha uwezo wa mtu wa kumcha Allah atumie kiwango hicho kumcha Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muendelee kuishi maisha ya uchamungu mpaka mkifikwa na mauti muweko kwenye Uislamu, msije mkakutwa na mauti nje ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na waumini nyote shikamaneni na dini ya Allah, kuweni na umoja kwenye maisha ya dini. Kwa hiyo mila yenu, utamaduni wenu, siasa yenu, sheria zenu na kila kitu chenu iwe ni dini. Allah anasema hajaacha kitu kwenye dini, imekamilika. Wa'tasimu, shikamaneni, bihablillahi jamia, na kamba ya Allah nyote kwa umoja wenu. Wala tafarraqu, na hivyo mkishikamana mwiko kufarakana, msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu waumini kumbukeni neema ya Allah kwenu. Idh kuntum a'daa, nyinyi huko nyuma mlikuwa maadui kabla ya Uislamu. Aya zote hizi kama tulivyosoma jana zina recall lile tukio la Myahudi kuwafanya watu waliokuwa ndugu wanaongea wakicheka wakabadilikiana mara moja. Zikashuka aya zote hizi kuwakumbusha wale watu. Wadhkuru, hebu kumbukeni, idh kuntum aadaa, mlipokuwa ni maadui. Ina maana ile hali ya nyuma mnaipenda ya kuishi kama maadui, kila siku mauaji, fujo, ufisadi. Faallafa baina qulubikum, Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu kwa kupitia hii dini. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, leo mmekuwa kwa neema ya Allah ni ndugu nyinyi. Sasa huu utaratibu wa sasa, utamaduni wa sasa mshauchukia, mnauona sio, mnapenda ule wa zamani. Wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, yani allafa Allahu baina qulubikum, Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu kwa kukuleteni mtume, kitabu na mkawekwa kwenye dini hii. Fa asbahtum bi ni'matillahi ikhwana, au bi ni'matihi ikhwana, leo mmekuwa kwa neema zake Allah nyinyi ni ndugu. Utunzeni udugu wenu huu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, hasara nyingine ni kwamba kwenye maisha yenu yale ya nyuma mlokuwa mnaishi ya uadui, Mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Kama kuna shimo kubwa hapo ndani lina moto, nyinyi mnazunguka juu yake. Fa anqadhakum minha, Allah kakuondoeni kwenye mazingira hatarishi kama hayo, kakukingeni na kutumbukia motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivi ndivyo Allah anavyokufafanulieni aya zake, yani zinaeleweka. La'allakum tahtadun, mpate kuongokewa, muwe waongofu. Acheni ujinga, kuweni waongofu. Tutasoma hizo aya mbili leo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo kumcha. Yani kila mtu afanye mwisho wa uwezo wake kumcha Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na muhakikishe mnajichunga msije mkafikwa na mauti ila muwepo bado kwenye Uislamu. Mauti yakikufika nje ya Uislamu, Uislamu uliupalikizo kidogo, unakufa vibaya. Msije mkakubali kufa mauti yamekufikeni kidogo, mmetoka kwenye Uislamu, mkafia kwenye mila nyingine, dasturi nyingine, taratibu nyingine, mshapotea. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Unatakiwa uhifadhi Uislamu wako kila dakika ya maisha yako unayoishi. Ufanye hivyo mpaka mauti yakikufika yakukute hivyo. Ndo aya inavyosema. Tafsiri yake ni kwamba ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, mnaamini Allah, mnaamini vitabu vyake, mitume wake, mnaamini malaika wake, mnaamini kuna siku ya mwisho, mnaamini kadari kwenye mambo ya kheri na ya shari, kwa yote yamepangwa na kukadiriwa na Allah. Ittaqullaha, mcheni Allah, haqqa tuqatihi, anavyostahiki kuogopewa, muogopeni anavyostahiki kuogopewa. Ittaqullaha taqwa haqqatun au haqqu taqwahu, haqqa taqwahu, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, haki ya kumcha Allah. Maana hapa ni jambo la mtu mmoja mmoja, ajitahidi kadiri iwezekanavyo. Watu mmoja mmoja waliojitahidi kuishi kufuata utaratibu wa Allah watatengeneza jamii pana ambayo itakuwa inatekeleza mwenendo mzima wa maisha kwa mpango wa Mola Muumba. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'udi, huwa agizo hili la kumcha Allah iwezekanavyo, an yutaa fala yusa, ilinahimiza watu wamtii Allah na wasimuasi. Alichoagiza chochote kionekano kinatekelezwa, alichokataza chochote kidhibitiwe kisionekanwe kwenye jamii ya watu hawa waliosemezwa waumini. Hiyo haka tukatihi. Abdullah ibn Mas'udi ambaye ni sahaba wa Mtume, qari al-Quran, anasema maana yake haka tukatihi huwa an yutaa, ni kutiiwa Allah, fala yusa, na asiasiwe. Isionekane kuna watu katika waumini wanaenda tofauti na walivyoagizwa. Wa an yudhkara, na akumbukwe Allah kwenye nafsi na akili za watu, fala yunsa, asisahauliwe. Wasiishi watu akilini mwao wakawa hata hawajui kama kuna Mungu, hata hawajui kama kuna mambo mengine marufuku ni dhambi, hata hawajui kama kuna mambo mengine yamesisitizwa sana.
Huko ni kusahau, kumsahau Allah. Kwa hiyo kumcha Allah, uwezekano wa kumcha, anasema an yudhkara fala yunsa, akumbukwe Allah katika nafsi za watu kila wakati na asisahauliwe. Wa an yushkara fala yukfar, na tatu ashukuriwe Allah na asikufuriwe. Kushukuru ni kutumia vizuri neema ulizopewa, na kukufuru ni kuzitumia vibaya neema ulizopewa. Kwa hiyo atiiwe wala asiasiwe, akumbukwe na asisahauliwe, ashukuriwe na wala asikufuriwe. Maneno mafupi yenye maana pana, katafsiri hivyo Abdullah ibn Mas'ud. Walmuradu bil aya, makusudio ya aya hii, haqa tuqatihi, ittaqullaha haqa tuqatihi, makusudio ya aya kama yahiqu an yuttaqa, kama inavyostahiki kuogopewa Allah, basi mfanye hivyo. Wadhalika bijtinabi jamii maasihi, na ni kujiepusha na matendo yote ambayo yakitendwa mmemuasi Allah, ni kufanya tofauti na anavyotaka. Mkifanya lolote tofauti na alivyotaka mmemuasi. Na agizo hili haka tukatihi, jitahidini musifanye maasi yoyote, musionyeshe uasi wa aina yoyote. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mumenteni hali hiyo, muishi hivyo mpaka kila mmoja wenu akifikwa na mauti, mauti yamkute hivyo. Kama mtu kaomba kazi ya jeshi, hajui uaskari, anakwenda kozi ya kwanza depu, anakwenda kwenye recruitment course, anatolewa uraia, anapewa uaskari. Akishaufahamu uaskari, huyo anakuwa askari mahala popote. Si mnawaona askari? Alikuwa raia tu goigoi, lakini kaenda kapelekwa chuoni, kapigwa ngarambe, kozi ngumu. Akihitimu mafunzo yake, katoa uraia, kawa askari, anakuwa tofauti na alivyokuwa zamani. Kwa hiyo na mtu alikuwa kafiri, hamjui Mola wake, hajui zuri wala baya, akiingia kwenye imani anatakiwa aihifadhi hiyo imani yake, aende nayo hivyo hivyo mpaka dakika yake ya mwisho. Wameonywa wale ambao karibu wateleze warudi kwenye ujahilia wauane, wakiwa wao wako kwenye imani sasa, na wengine wote wenye tabia kama hizo. Waislamu wanaziniana, wanadhulumiana mali, wanatukanana, wanafanyiana yote ambayo wamekatazwa. Wanaambiwa chonde chonde, mauti yasije yakakufikeni huko, jitahidini kufuata utaratibu, kutekeleza mlioagizwa, kuacha mliokatazwa, na muishi hivyo mpaka mauti yanawakuta. Yani tamasaku bilislami, shikamaneni na Uislamu wenu, waghaddu alaihi, waaddu alaihi, na muung'ang'anie binawajidhi, kwa meno ya magego. Yani kama umekatafuna kamba hivi fulani, unavuta, meno ya mbele yanaweza yakavunjika. Ikamate kwa meno ya magego yenye nguvu, ubane vizuri. Ndio hiyo inavyoambiwa, adu alaihi binawajidhi, ushikeni utafuneni Uislamu wenu kwa meno ya magego ambayo ndo imara zaidi na yanashika vizuri. Kwa hiyo usifanye Uislamu ni kitu cha bahati nasibu tu, ni kitu chenye thamani, ukitunze. Shikilia kwa magego hata yudirikumul mautu, mpaka mauti ya kufikeni muwe kwenye hali ya kuwa nyinyi ni waumini Waislamu. Tamasaku bilislami, shikamaneni na Uislamu.
Waaddu alaihi bin nawajidhi, tena muushike kwa meno ya magego. Hata yudrikumul mautu, mpaka mauti ya kufikeni. Wa antum ala tilka alhala, na nyinyi muwe bado mko kwenye hali hiyo. Fatamutuna ala lislami, kwa hiyo mauti yakikufikeni mko kwenye dasturi hizo, mtakufa kwenye Uislamu, mtahesabika ni Waislamu. Walmaqsudu, na makusudio ya maneno haya, al-amru bil iqamati ala lislami, wameamrishwa Waislamu wale ambao walizembea siku ile ya tukio na wengine wenye dasturi kama zile. Wakati mwingine anakuwa yuko mzuri, katulia kwenye maisha ya ibada, wakati mwingine anayapalikizo akafanya atakavyo, anasema kiingiacho mjini si haramu, dini na dunia bwana. Sasa dini na dunia maana yake wende huku na huku, huku na huku, huku na huku, ndio tafsiri yake hiyo mtu. Aya inawaonya waumini wasije wakazembea hata kidogo kwenye dini. Mauti yakikufika mahala sipo palipotakiwa na dini, hapo ndo ulipomalizia na ndipo unapopewa jina lako kama wewe ni mumin au kafir, kama Mtume alivyosema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, mzinifu haendi kuzini pale anapolifanya jambo lake akahesabiwa ni muumini, ile imani inavuka, hanayo tena pale. Sasa kama mauti yanakufika pale, wewe hufi Muislamu, unakufa na jambo lako ulilokatazwa mwenyewe, utakwenda kukuta matokeo yako huko mbele. Wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, wala haibi mwizi pale wakati anaiba akawa muumini. Wakati unafanya kitendo chako cha wizi, imani hunayo kabisa, ishavuka kama unavyovua nguo. Sasa mauti yakikufika kwenye kitendo cha wizi, hujafa Muislamu, utakufa na jina jingine lolote lile. Mtu ndo anaona kazi hiyo anafanya, na wengine kwa bahati yanawafika mauti huko kwenye wizi. Wala yashrabu lkhamra hina yashrab, wala hanywi pombe Muislamu pale anapokunywa, wa huwa mu'min, akahesabiwa ni muumini, imani inaondoka. Lakini ndo mnawaona kwenye magari ya wazi watu wanaenda kukonga moyo na starehe zao, wanayafanya yote hayo ya zinaa, pombe na ndugu zake. Waislamu siku nyingine wakipata nafasi mnakutana misikitini, nakwambia mimi Muislamu kuliko wewe, tena kuliko. Kwa hiyo shikamaneni na Uislamu wenu kadiri iwezekanavyo, na mchunge msije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni mkiwa kwenye Uislamu wenu. Na katika darsa na aya zilizopita tumeshasema mara nyingi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuhsharu nnasu yaumal qiyamati ala ma matu alaihi, siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa watu watafufuliwa kwenye zile hali zao za mwisho walizokufia. Yani unaweza ukaanza vizuri, Muislamu muumini mpiga ibada, mpaka tukadhania huyu kinachomzuia kwenda peponi ni kwa sababu hajafa. Ukaja ukaharibu dakika za mwisho, ukayaacha yote yale, ukafanya jambo la motoni, ukafia huko. Yuhsharu nasu yaumal qiyamati, watu watafufuliwa siku ya Kiyama, ala ma matu alaihi, kwenye yale ambayo wamekufia. Ulianza vizuri muda mrefu huku nyuma, ukimalizia vibaya, ile hali uliomalizia ndo unayopewa jina lako. Huyu mlevi, huyu kafiri, yani umekufa kafiri. Ulifanya kitendo cha kukufuru, kwenye kitendo hicho mauti yakakukuta ukafa, unahesabika kafiri na umekufa kafiri.
Yale mazuri mengi uliyoyafanya nyuma ni yako, utapimiwa, utaonyeshwa, lakini hichi cha mwisho kitakuwa kimeyapiku yale yote, kimediliti. Kama simu yako ya kupangusa ukafanya vitu vyako vingi, ukaja ukagusa kwenye kifungo cha delete, si na delete tu. Kwa hiyo na wewe umedelete kazi zako nzuri nyingi tu. Kwa hiyo Mtume akapiga mifano miwili baada ya maneno yake hayo, akasema mamata sakaranu, kwa mfano mtu aliyekufa mlevi, yani kafa na pombe. Mata sakaranu, kafa kesha kunywa pombe, kafa nayo. Dakhala fi qabrihi sakaranu, mtu kama huyu anaingizwa kaburini kwake akizikwa akiwa mlevi, maana ile pombe imo mwilini ndo anaenda nayo. Kufa inatoka roho tu kwenye kiwiliwili, vilivyomo ndani ya kiwiliwili vinabaki mle mle. Protini zako sijui iodini, haya na nini, maji, damu. Kama hujapigwa au hujachinjwa kwa kisu, damu ikamwagika, damu yako inabakia mwilini, inagandaganda tu humo humo. Umefahamiana vizuri? Sasa na kile kilichomo kimechanganyika na damu ulichokunywa, na pengine akili ilishaharibika, ushapata nishai, mauti yanakukuta chordo, unakwenda nayo hiyo kaburini. Dakhala fi qabrihi sakaranun, mtu kama huyu anaingia kaburini mwake mlevi. Wa yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati sakaranun, na siku ya kufufuliwa atatoka kaburini kwake mlevi. Maana Allah haumbi mwili mpya, ni ule ule unarejeshwa na ile roho inaunganishwa pale, anakuwa ndo yule yule na anajikumbuka. Kwa hiyo kile cha mwisho alichokufia ndo anaondokea nacho pale, ataondoka pale chordo kanywa. Wayalqa rabbahu sakaranun, na kwa maana hiyo anaenda kuonana na Mola wake akiwa mlevi. Ushahidi kamili, kidhibiti ubaoni. Hiyo ndo maana yake, mtu atafufuliwa kwenye alichokufia. Mfano mmoja akapiga huo mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili akasema wa mamata muhriman, na mtu atakayekufa keshahirimia hija, kaenda Maka, katoka kwao alikotoka, keshapita miqati, keshahirimia hija, mauti yakamkuta pale, yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu siku ya Kiyama akifufuliwa, akitoka kaburini mwake anasema labbaik allahumma labbaik, maana ndo cha mwisho anachokikumbuka. Kama yule aliyekufa miaka 100 alipoamshwa kaulizwa umekaa hapa muda gani? Asema itakuwa siku moja au baadhi ya siku, kaona kama jana. Kwa hiyo na huyu kashakaa miaka mingi barzakhi, lakini akiamshwa ana recall kitu cha mwisho, anasema mimi nilikuja hapa hija na kwenda kutufu sasa hivi Alkaaba hapa, labbaik allahumma labbaika, analeta zile talbia. Kwa hiyo hii isije ikamtokea mtu na mtu kwa sababu hana miadi kabakisha dakika ngapi za kuishi. Mauti yakikaribia hupewi notice, hupewi taarifa, huna dhamana hata ya dakika 5 zijazo. Sasa jeuri hiyo yote ya kazi gani? Kujifanya wewe mwenyeji sana, unajua sana, nitawahi, nitatubu, nta. Una uhakika? Pengine unafanya jambo lako, ukitoka hapo kwa sababu una furaha, unaingia njiani vibaya, unapigwa busa na kufa papo papo hapo. Ushafanya jambo lako baya, unakufia nalo. Ndo Allah akaonya hivi, kama ni waumini na mnathamini imani yenu, basi mcheni Allah, ishini maisha ya uchamungu kwa kufuata utaratibu, kama alivyosema Ibn Mas'udi, mumtii Allah na msimuasi, mjitahidi msimuasi.
Lolote alosema hataki msimfanyie, na lolote alosema fanyeni hili mufanye, ndo taa. Na mumkumbuke wala msimsahau. Yani wakati wote unapoenda na mambo yako, moyoni mwako awemo Allah. Mtume alipoulizwa kuhusu ihsani alisema ni kiwango cha imani ya mtu anachofikia, ya kwamba yeye maisha yake na mizunguko yake anaishi maisha ya kumwabudu Mola wake kama anayemuona, ijapokuwa kiuhalisia mtu au binadamu hamuoni Mola wake, lakini binadamu ana uhakika, mimi Mola wangu ananiona. Kwa hiyo kama una uhakika anakuona popote ulipo, chochote unachofanya, chunga basi usimfanyie maudhi na huku anakuona. Usifanye maudhi mbele ya Mola wako ambaye anakuona kila pahala. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Usimuasi, umtii siku zote, ndo takwa hiyo. Na la tatu akasema wa an yushkar wala yukfar. Takwa ni kwamba Allah ashukuriwe saa zote, asikufuriwe. Msimkufuru, mumshukuru. Muishi katika hali hiyo, muitunze hiyo hali mpaka mauti yanakufikeni yakukuteni hivyo. Ndio inavyotakiwa utiifu. Ndio nimepiga mfano mmoja wa karibu, jeshi anabaki kuwa jeshi tu na polisi anabaki kuwa polisi tu. Upolisi wake anao saa zozote popote. Sasa wewe yakoroge uone, useme ah, yule rafiki yangu atakuchenjia saa moja nyingi. Yule askari, na askari haaminiki. Sasa wewe unajiaminisha kwa askari wakati ni mhalifu. Anajua sasa hivi huyu jamaa keshafanya uhalifu kwangu, dili nikipeleka hii ripoti napanda cheo. Anakupeleka, anapanda cheo, na ataaminiwa zaidi, ni mfanyakazi mzuri, muaminifu kwa aliyemwajiri. Kwa hiyo na wewe mwajiriwa wa Allah, chunga sana imani yako na Uislamu wako, uwe nao hivyo hivyo mpaka mauti yanakukuta. Sasa kama unautelekeza sometimes, hiyo ni maamuzi yako mwenyewe, matokeo utakuja kuyaona mwenyewe. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na enyi waumini nyote kwa umoja wenu shikamaneni na kamba ya Allah. Kazungumza lugha ya mfano au mshabaha, kataja neno kamba. Kamba mnaifahamu, huwa nyembamba, inaweza kushikika hata kwa mkono mmoja, na iwe nene kama ile ya kufungia meli gatini, basi kwa mikono yako miwili unaishika. Si wanaishika watu wakarusha wakadaka kamba, lakini inafunga meli na inatulia. Kamba inashika kontena na ikavuta ikalipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo dini yake Allah kaifananisha na kamba, bimaana kama itaamulika Allah ashushe kamba kutoka mbinguni, nyinyi mko ardhini, anayetaka salama yake ashikilie hii kamba, asiiache hii, inavutwa mpaka peponi. Utaiachia kweli? Na ukiikosa unakamata mguu wa mtu alioishikilia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kazungumza lugha ya mfano, ameteremsha kwenu kamba hiyo, kamba yake, nyote shikilieni, yani muishi maisha ya dini. Ule mpango na utaratibu aliyoutaka Muumba, nyinyi ndo watekelezaji wa mpango huo. Wa'tasimu bihablillahi jamian. I'tisam ni umoja na mshikamano. Kwa hiyo kwa umoja wenu na mshikamano wenu nyote kama jamii ya waumini, ishini kwa mujibu wa utaratibu wa Mola wenu Muumba. Kaleta utaratibu umekamilika, hamna cha kukopa wala cha kuwazima. Mahitaji yenu yote ya maisha yameelekezwa humu. Nyote ishini kwa utaratibu huu. Nyie mnaishi kisiasa, mnaishi Kikristo, Mnaishi kijamaa, mnaishi kibepari. Yani kuna dini nyingi duniani, lakini tumepita hivi si zamani sana kwenye aya Allah anasema inna dina indallahi alislam. Kwa hiyo hiyo ndo kamba yake hiyo, kashusha hapa. Kama huitaki wewe achana nayo tu, wala hakuna atakayekulazimisha. Wewe iache tu, itizame kama ilivyo, acha walioishika, alafu wewe shikilia vingine uone kama vitakutoa. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni nyote na kamba hii ya Allah. Wala tafarraqu, wala msifarakane. Kuna maneno mawili, moja na kinyume chake. Wa'tasimu inahimiza mshikamano, shikamaneni. Ili neno linajitosheleza, linafahamika, si neno la kuhitaji labda tafsiri. Shikamaneni pamoja. Lakini kama haikutosha, likaja na jengine katazo papo hapo, wala tafarraqu, mkishashikamana msifarakane. Kunu ibadallahi ikhwana, hebu kuweni enyi waja wa Allah, nyinyi ni ndugu. Mtume ndo alivyosema, kuweni ndugu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Umma wenu kamaanisha aliyowapelekea mitume wa zamani, kawaelekeza haya haya anayokuelekezeni nyinyi mtume wenu wa sasa. Ujumbe waliokuja nao mitume wote aliyowatuma Allah unafanana, wampwekeshe Allah, wasimshirikishe. Kwa hiyo umma wa waumini walioishi kwa miongozo walioisimamia mitume, hawa ni ndugu, ni umma mmoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu waumini ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'buduni, na mimi ndo Mola wenu, ishini maisha ya kunitumikia mimi, fateni mpango kazi wangu, nilichokupangieni mimi ndo mnapaswa mtekeleze. Nyie mnafanyana waungu wenyewe kwa wenyewe, watu wengine wanawapangia wengine maisha, wengine wanawatungia wengine sharia. Hizi sharia za Allah mnaenda kuzitekeleza wapi? Wapi mnaenda kuzifanyia kazi? Hii mipango ya Allah mtaenda kuitekeleza wapi? Kaburini. Kaburini hakuna nafasi hiyo. Haya litakiwa yafanyiwe kazi hapa. Wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote waumini shikamaneni na dini ya Allah, kuweni kitu kimoja kwenye maisha ya dini. Wala tafarraqu, wala msifarikiane. Yani maana yake tamassaku bidinillahi wa kitabihi jamia, shikamaneni na dini ya Allah na mtekeleze maagizo ya kitabu chake nyote kwa umoja wenu. Kitabu hicho ndo muongozo wenu na kiongozi wenu mtume mmetumiwa, kazi aliyoifanya mnaielewa. Nyinyi wafuasi mnatakiwa muwe wamoja katika kutekeleza maagizo ya kitabu na kusimamia miongozo ya mtume. Wala tafarraqu anhu, musiuache muongozo huo wa kitabu na usimamizi wa mtume. Wala tafarraqu anhu, musiuache mkafarakana, huyu kafanya hivi na huyu kafanya hivi. Kuweni kitu kimoja, kuweni na lengo moja. Wala takhtalifu, wala msikhitilafiane. Kuweni na common target. Kukhitilafiana kuko kwa namna mbili. Namna moja ni kukhitilafiana rai na ufahamu, hili haliepukiki, na Allah kathibitisha kwenye sura ya 11 akasema, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, watu hawataacha kukhitilafiana ila aliyowarehemu Mola wako. Hivi ndivyo walivyoumbiwa. Kuhitilafiana huku ni kuhitilafiana ufahamu wa maneno na utekelezaji wa maagizo. Tunaweza kuwa tumesoma kwa mwalimu mmoja, mwalimu wetu mmoja, wanafunzi tuko 10. Baada ya kuondoka kwa mwalimu, wanafunzi 10 sisi tunakuwa tegemeo.
Watu wanajua tumesoma kwa mwalimu anayefahamika. Kama tunakokwenda kuyafanyia kazi mafunzo ya mwalimu wetu ni maeneo tofauti, mmoja kenda Arusha, mmoja Tanga, mmoja Kigoma, mmoja Mbeya, mmoja wapi, mmoja wapi. Wanasomesha dini na wametoka chuo kimoja, lakini kuna mambo yanazuka kwenye mazingira kila siku. Watakapoulizwa masuala kwenye yanayozuka, walimu hawa au viongozi hawa jawabu zao zitakuwa tofauti. Ndio kama hivi tunavyoona, Malik kasema hivi, Shafi'i hapa kwenye jambo hili kasema hivi, Ahmad kasema hivi. Sio kwamba wanapingana, ile ni tofauti ya ufahamu. Mtu anajituma kufanya bahthi, anaunganisha alivyo navyo na kile ambacho kafanya utafiti, anapata kitu kipya. Kwa hiyo hitilafu kama hii Allah kasema haiepukiki, ipo. Kilichokatazwa hapa ni hitilafu ya mitazamo inayotengeneza uadui. Watu wa dini moja wakaanza kutukanana, hatimaye wakapigana, wakauana, kila mmoja akajiona mimi nimepatia, huyu kakosea. Wanaohitilafiana katika mitazamo hawalaumiani. Mifano kwenye maisha ya Mtume ipo mingi. Ninukuu haraka haraka mmoja. Kuna watu wawili ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maanisha masahaba. Mwalimu wao ndo huyo huyo mmoja. Walitoka safari kutoka Madina, wanaenda kwenye shughuli zao za biashara. Njiani ukawafika wakati wa sala. Inasemekana kwenye hadithi ilikuwa ni swala ya mchana, aidha ni ya dhuhuri au la asiri. Aidha ilikuwa ni ya dhuhuri au ya alasiri. Wakati wa sala umefika, wajibu wao wanaufahamu, waswali. Udhu hawana na maji yamewaishia. Wakafanya jitihada zilizo ndani ya uwezo wao kutafuta maji, hawakupata majangwani huko. Hawajahitilafiana mpaka hapo. Sasa maji hatujapata na wakati ndo unaenda huo wa sala. Tumefundishwa kutayamam na wote wanajua kutayamam. Wakatayamam, wakasali sala yao. Wanafunzi wa Mtume, masahaba wa Mtume, mpaka hapa wako shauri moja, hawajatofautiana, kwa sababu weshaswali, weshaondosha wajibu, wakaendelea na safari yao. Mbele kidogo tu baada ya kuondoka pale waliposali, wakakuta maji safi na salama ya kutia udhu. Walipoyaona maji wakahitilafiana. Walipoyaona maji, kitendo cha kuyaona maji wakahitilafiana. Wameyaona maji na muda wa ile swala bado upo. Si mnajua time la adhuhuri inaingia muda gani na inaisha muda gani? Kwa hiyo kama walikuwa adhuhuri, wameswali adhuhuri yao kwa udhu wa kutayammam, maji wamekosa, mbele wamepata maji. Sasa mmoja katika wawili akasema itabidi, kwa sababu maji tumeshapata, tutie udhu kamili wa maji, tuisali ile swala ya adhuhuri, kwa sababu dharura ya kutayamam ni kukosa maji. Maji sasa hivi tushayapata na time ya hii swala bado ipo. Mwenzake akaambia la, mimi naona tutakuwa tunafanya uzushi wa kufanya faradhi moja mara mbili, kwa sababu mpaka tumeswali kwa udhu wa kutayamam, sababu ya kutayamam tulikuwa nayo, na swala yetu ile tuliyoiswali kwa udhu wa kutayamam imekuwa imejuzu. Tukiswali tena swala nyingine itakuwa tumeleta uzushi wa kufanya kitu kimoja mara mbili, na hatujaagizwa hivyo. Wote wamehitilafiana kwa kumwogopa Allah. Huyu anaogopa isijekuwa udhu ule ushabatilika, Na taimu ipo na maji yapo, tukaja tukaambiwa tumedharau, tumeswali swala kwa nusu udhu, halafu maji tumeyaona hatukuitekelezea haki yake. Mwingine anaogopa tusije tukafanya kitendo cha kufanya faradhi moja mara mbili wakati hatujaambiwa hivyo. Wote kila mmoja hoja yake ilikuwa ina uzito wa kumwogopa Allah. Hawakugombana, hawakutukanana, hawakuvunjana, yani hawakukatana, kila mmoja akasema aende safari yake. Yule aliyekuwa roho yake ina uzito wa kuirejesha ile sala kati ya udhu, akaiswali tena kwa udhu wa maji. Mwenzake kakaa anamtizama tu, kamsubiri mpaka akamaliza, wakaendelea na safari yao. Kwa hiyo mmoja kairejea sala, mmoja hakuirejea sala. Wakaenda na safari zao mpaka wamerudi kwa Mtume, wakaliripoti lile tukio, tumepatwa na mtihani, imetokea 1, 2, 3, 4, 5. Sasa hapa inakuwaje? Mtume akawaambia, wewe ulirejesha swala umepata thawabu mara mbili, swala zako zote mbili utalipwa. Na wewe ambaye hukuirejesha swala, hiyo swala yako moja ya awali ulioswali jaiz, haina kasoro yoyote. Mtume alikuwa na maneno maarufu anawahusia maswahaba wake wanapokwenda kulingania kwa watu wajinga, yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi kwenye dawa, msifanye watu wakaiona dini ni ngumu nzito, msiwape uzito, waepesishieni. Wabashiru wala tunafiru, halafu wapeni watu bishara, mawaidha yenu yawe yanawapa moyo. Msitoe mawaidha ya kuwavunja watu moyo mkawakimbiza kwenye dini, sema dini yenyewe kama ndo hivi itanshinda. Kwa hiyo yeye kaonyesha kwa vitendo, hakumwambia we umepotea, we umepatia. Kaambia nyote mmefanya sawa. Kwa sababu pia iko hadithi nyingine amewaambia hata hao wanaosali kwa udhu wa maji, ukitoka mjini kwako ushaswali, kwa mfano hiyo swala ya dhuhuri, au umetoka mbali kwenye maeneo yako ya kazi, wakati wa sala umefika huko ushaswali, sasa umerudi mjini nyumbani kwenu pale mtaani, kama hapa ndo kwenu, ukakuta hapa ndo kwanza watu wako kwenye sala wanasali, ungana nao na wewe uswali. Ile ya kwanza sio imekuwa mbovu haifai, ile ndo ushatekeleza faradhi. Hii ya pili ni nyongeza yako tu, ziada, suna yako. Umefahamiana? Kwa hiyo yule aliyekuwa kaiswali mara mbili, kaambiwa utapata ujira mara mbili, zote utalipwa. Na wewe ambaye hukuirejesha hiyo hiyo moja, haina tatizo lolote, iko sawa kabisa. Huku ndo kuhitilafiana kuzuri, kwa sababu kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Hatufahamu sote kitu kimoja kwa njia moja, lakini hitilafu mbaya iliyolaaniwa na kukataliwa hapa ni hitilafu ya kujiona mimi ndo nimepatia, huyu kakosea. Kwa mfano huu tulioupiga kwa hawa watu wawili, kama ingekuwa hakuna ebita mpatanishi waliyekwenda wakamuelezea akawapa fatwa, kingelizaliwa kitu hapa, huyu angetoa rai zake, angepata washabiki alioirejea swala, angepata watu wa kumuunga mkono, na huyu wa pili angetoa sababu zake, angepata watu wa kumuunga mkono. Tayari farka ishapatikana, timu mbili zingekuwa hizo, wengine wangelishabikia rai ya huyu na wengine wakashabikia rai ya huyu. Lakini mnaona waliporejea walivyopatanishwa, nyote mmepatia, hakuna tatizo lolote. Kulikuwa kuna mahala pa marejeo, kiongozi alikuwepo na kauli ya kiongozi na uzito zaidi. Wao wenyewe wameona tumetofautiana, tofauti yao wakaipeleka mahala husika, kule ikapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kufarikiana kulikogombwa ni kule kunakotengeneza makundi yanayoonana sisi hatuwezi Kuiva chungu kimoja, hatuwezi kukaa meza moja, hatuwezi kujadili jambo hili, hawa na sisi tofauti, hawa motoni na hayo hayatakiwi. Kupelekana motoni au kuwekeana kauzibe kwenye njia ya peponi, saa fulani haendi peponi, huyu ndo wa motoni. Hayo sio saizi yetu. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, nyote shikamaneni na dini ya Allah wala msifarikiane kwenye dini, kuweni wamoja. Kama ni tofauti ya ufahamu inaweza kukaa juu ya meza. Ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enyi waumini, kuweni watiifu kwa Allah na kuweni watiifu kwa mtume wake. Kwa Allah na kwa mtume, taa haina objection, ni lazima muwatii Allah na mtume wake. Wa ulil amri minkum, hapa inategemea kama ulil amri kanyooka kwenye Allah na ya mtume wake, hamna budi kumtii, kwa sababu mkimwasi mtawaasi hao wawili, Allah na mtume wake. Kama mtaona ulil amri hapa anamuasi Allah na mtume wake, mnayo haki ya kumkatalia hilo moja ambalo kaasi, na mkampa ushauri, mkamnasihi, mkamuonya, maana na yeye ni kiumbe. Utaratibu au uslubu mzuri tuliopewa, farudduhu ila Allahi warasuli, kwenye mtakalokuwa mnatofautiana, points of reference munazo, chukueni aya za Allah zitakuongozeni, chukueni maagizo ya mtume au hadithi za mtume zitakuongozeni. Mjadala wenu utawaliwe na maneno ya Allah na maneno ya mtume wake. Mtakapopata rajih wal marjuh, mtafata rajih, au kama iko arjah mnafuata arjah. Nyote mnakubaliana kauli hii na nguvu zaidi, hii hatuwezi kuenda kinyume, imenyoka, imefatana na aya, hamwezi kupotea. Marejeo mnayo, kaeni mjadili tofauti zenu, mjirekebishe, muende sawa. Nyote si waumini? Kitabu chenu si kimoja, mtume wenu si ndo huyo huyo, Mola wenu ndo huyo huyo mmoja. Sasa mnapingana nini? Kwa nini mgombane? Fa in tanaza'tum fi shay'in, kukija nizaa, mmekosana, mmetofautiana kwenye kitu, kitu hicho mlichotofautiana, farudduhu ila Allahi wa rasuli, kirejesheni kwenye maneno ya Allah na maneno ya mtume wake, mtapata ufumbuzi. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama nyinyi ni kweli mmemwamini Allah na mnaamini kuna siku ya mwisho, kuweni na utamaduni huu. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, mwendo huu nyinyi kwenda ndio bora na ndiyo tafsiri nzuri ya mambo yenu. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, hakuna chochote mtakachotofautiana kwenye dini yenu, lazima hukumu yake kwa Allah ipo. Itakuwa nyinyi hamuijui tu, mkikaa pamoja mkadiscuss, kila mmoja akatoa rai yake, kanukuu aya, kanukuu, mtapata ufumbuzi wa mashauri yenu. Hakuna mutakachohitilafiana ila uamuzi wake kwenye maagizo ya Allah upo. Sasa sio kunizibia njia ukanambia mie siendi peponi, nielekeze basi nilipokosea, unielekeze hiyo njia ya peponi, sio naambia wewe hufai, hufai kuwa mtu wa peponi. Ah, wapi tena bwana, anayefaa nani? Wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote shikamaneni na kamba ya Allah, wala tafarraqu, wala msifarakane. Tamassaku bidinillahi wa kitabihi jamia, shikamaneni nyote na dini ya Allah na kitabu cha Allah. Hiyo hablullahi ilivyotafsiriwa hapa, tamassaku bidinillahi, shikamaneni na dini ya Allah, wa kitabihi, na kitabu chake cha mwongozo, jamian, nyote kwa umoja wenu. Wala tafarraku, na ni mwiko kufarakana, msifarakane. La tafarraku anhu.
Msiachane mbali na kitabu, msiachane mbali na dini. Wala takhtalifu, wala msikhitilafiane, fi dini, katika dini, kama ikhtalafa man qablakum, kama walivyokhitilafiana watu wa dini kabla yenu, ahlul kitabi, min alyahudi wan nasara, katika Mayahudi na Wakristo. Wao ndo wamefarakana, wakawa na makundi mengi, kila kundi linaona sisi ndo tumepatia, mengine yamekosea. Nyinyi msiwe hivyo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu waumini kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Allah amekuneemesheni. Udhkuru in'amihi alaikum ya maashara al-arab, kumbukeni neema za Allah alizokuneemesheni nazo enyi Waarabu, kwa mujibu wa sababu nuzuli. Lakini na sisi sio Waarabu pia tunaambiwa tukumbuke neema ya Allah. Idh kuntum a'daan, kabla ya dini nyinyi hamkuwa wamoja, mlikuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu kupitia dini. Fa asbahtum ikhwana bini'matihi ikhwana, kwa kupitia dini nyoyo zenu zimeunganishwa, mmekuwa sasa nyinyi ni ndugu kwa neema ya Allah. Wadhkuru in'amihi alaikum ya mashara al-arab, kumbukeni uneemeshaji wa Allah aliyokuneemesheni nyinyi Waarabu. Hina kuntum qabla alislami aada, pale mlipokuwa kabla ya Uislamu ni maadui. Alidai, tena uadui mkubwa wa kuuana na kumwagana damu na kufanyiana mengine makubwa mabaya. Faalafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu, bil islami, kwa kukupeni dini ya Uislamu. Wajamaakum ala al-imani, akakuunganisheni kwenye imani, muna imani moja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, jengine maisha yenu ya zamani mliokuwa mnaishi ni kama kwamba mlikuwa mnacheza na kuzunguka kwenye ukingo wa shimo la moto, anayeteleza katumbukia motoni. Huu mfano una maana ya kwamba mtu ali hai huwa anajidai kwa uhai wake, anafanya mengi yaliyo kwenye uwezo wake, lakini uhai huu ni uhai hatari, kwa sababu ukimalizika tu, akifa tu, madam ndo yuko kwenye ukingo wa shimo, akifa anadondokea humo. Ndo maana yake kwenye ujahilia, ukifa unaenda motoni, ukifa unaenda motoni. Allah kakupeni ustaarabu, utaratibu wa maisha, munaamiliana naye. Sasa hivi mnaenda peponi, hamwendi motoni. Kakuokoeni na kule kutumbukia kwenye shimo la moto, kakupeni njia nyingine ya kwenda mahala rafiki, peponi. Kumbukeni na hilo pia. Sasa mnataka na hili mlikatae? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa nyinyi kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah amekuokoeni na kutumbukia humo. Yani maana yake wa kuntum mushrifina ala alwuqu'i fi nari jahannam, mlikuwa mnachungulia, mmetokeza tokeza pembezoni kidogo mwa njia ya kuingia katika moto wa jahannam. Fa anqadhakumullahu minha bilislami, Allah amekuokoeni kwenda motoni kwa kukuleteeni huu Uislamu. Kujisalimisha kwake nyinyi hamtokwenda tena motoni. Ndio maana mnaambiwa mumenteni Uislamu wenu mpaka kufa. Ukiukataa shauri yako, hujamdhuru mtu, hujataka mwenyewe kwenda peponi, basi utaenda huko ulikotaka. Tunza Uislamu wako, wewe ni Muislamu, uutunze huo mpaka mauti yakikufika yakukute upo kwenye Uislamu. Kakutukuzeni Allah kukupeni Uislamu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivi ndivyo Allah anavyokufafanulieni aya zake, anazibainisha bimaana zinafahamika, sio mafumbo haya, anaongea kitu wazi wazi.
Kinafahamika, kinaeleweka. Yani mithlu dhalika albayani, ubainifu wa maneno kama huu, maneno yaliyo wazi yanayoeleweka kama haya, alwadhih, yako wazi kabisa. Yubayinu Allahu lakum saira alayati, ndivyo ambavyo Allah aya zote nyingine za kitabu chake anavyosema, anakubainishieni kwa uwazi kama hivi. Maneno hata mtu ambaye hana elimu kubwa anayafahamu yakisemwa, au hakuna mtu aliyefahamu hapa? Maneno ya Allah muumba kayakusudia yafahamike na viumbe wake. Anasema kakufafanulieni kwa njia ambayo munaelewa, mnafahamu. La'allakum tahtadun, ili muongokewe, msende katika ujinga, muende katika uongofu, msiharibikiwe, muende mahala salama, msende motoni, muende peponi, ndo lengo lake. Kwa hiyo fanyeni vile mlivyoambiwa na msije mkafanya tofauti, mtaharibikiwa. Amekubainishieni aya zake kama hivyo, la'allakum tahtadun, yani likai tahtadu biha, ili kwa aya hizi mupate hidaya, muongozo, muongoke, muwe mna kitu cha kukuongozeni kwenye linalofaa. Ila saadati daraini, muongokewe kwenye litakalowapa mafanikio ya maisha yote mawili, duniani na akhera. Dini yenu inakuelekezeni mambo yenye faida ya duniani penu, na dini yenu ina miongozo ya mafanikio ya akhera yenu. Kwa hiyo nufaikeni na hizi aya, zisomeni, muzifahamu, muyatendee kazi maagizo yake. Ndio mlichoambiwa mshikamane nacho hicho kwa magego, msije mkakiwacha. Sasa wewe acha aya, huelewi chochote wala hufanyi chochote humu, fanya hayo yaliyoko huko nje, ndo amali zako hizo mwenyewe zinaandikwa. Siku zikiisha, ukifa, utakwenda kukuta hicho ulichokifanya nje ya Uislamu, alafu utaangalia faida yake kwako, itakutoa au itakuangamiza. Kuna maneno ametuwekea shekhe hapa ya tanbihi, dokezo za ziada mawili, tutafungia kwa leo darsa yetu hapo. Anasema waradatil ayatul karima lidaf'i shubhataini min shubhi ahli alkitabi. Mtiririko wa aya hizi tulizosoma kuanzia hizo za nyuma mpaka hizi tulizomalizia, kuna mada ambazo zinaondoa shubha mbili. Shubha huwa ni jambo lenye kumtatanisha mtu likampa mashaka, ni hichi au hichi, ndivyo au sivyo. Kwa hiyo kuna shubha mbili kwenye dini zimewekwa na watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Aya hizi zimetufutia sisi waumini hizo shubha mbili. Ashubhatul ula, shubha ya kwanza, annahum qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka latadai annaka ala dini Ibrahim, wewe Muhammad unadai kwamba uko kwenye dini ya Ibrahim, yani wewe unayafata yale yale ya Ibrahim unavyodai. Sasa mtu akiambiwa anadai, hilo jambo halina uhakika, linaweza likawa sio kweli. Na dunia ina watu wengi, mabilioni ya watu, huwa wanaangalia nani kasema na nani kajibu. Kama Muhammad kasema anafata dini ya Ibrahim, kuna mabingwa wa kutengeneza hoja, wakawaambia watu wengine wasiofahamu, anachodai si kweli, muongo, hafati dini ya Ibrahim. Sasa watu wataingia kwenye utatanishi. Wakiingia kwenye utatanishi, muradi wa watengenezaji shubha unakuwa umefikiwa.
Kwa hiyo Mayahudi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka latadai annaka ala dini Ibrahim, we Muhammadi unadai kwamba unafuata dini ya Ibrahim, waqad khalafta shari'atahu, lakini sharia ya Ibrahimu umeikhalifu, umeiendea kinyume. Fa anta tubihu luhuma al-ibli wa albaniha, wewe Muhammad kwenye dini yako umehalalisha nyama ya ngamia na maziwa yake, umewaruhusu watu watumie, unawaambia halali nyama ya ngamia na maziwa ya ngamia. Ma anna dhalika kana haraman fi dini Ibrahim, wakati jambo hilo, chakula hicho kilikuwa ni haramu kwenye dini ya Ibrahim. Kwenye dini ya Ibrahim haramu kula nyama ya ngamia na haramu kunywa maziwa ya ngamia. Sasa kama kuna mtu kadai, mwingine akaja akayavunja madai, wasikilizaji wa mjadala mshawapa mshikeli, wamechanganyikiwa. Farada Allahu alaihim biqaulihi, Allah akafuta mushkeli kwa watu kwa kauli yake aliyosema, tumeisoma darsa iliyopita. Kullu taami kana hillan li bani israila illa ma harrama israilu ala nafsihi, vyakula vyote, hiyo nyama ya ngamia, maziwa ya ngamia na vinginevyo, vyote vilikuwa ni halali isipokuwa alichokiharamisha Yaqubu. Na Yaqubu ni mjukuu wa Ibrahim. Kwa hiyo wakati wa Ibrahim huo uharamu wanaosema haukuwepo. Yaqubu mwenyewe alipata maradhi, maradhi yaliyokuwa nayo akila nyama ya ngamia au kunywa maziwa yake yanazidi, mwenyewe akajipigia marufuku kwa sababu ya afya yake. Lakini kwa sababu Yakubu ni nabii, tendo analolifanya nabii linakuwa ni sunna kwa wafuasi wake. Walipoona watoto wake kajizuia kula nyama ya ngamia na kutumia maziwa yake kama chakula, na wao wakajizuilia. Lakini sio uharamu uliotoka kwa Allah kwamba chakula hiki hamruhusiwi, na hakikufanyika hichi wakati wa Ibrahim kama wanavyodai wao, ni wakati wa Yakubu, ni mjukuu wa Ibrahim. Hiyo moja Qur'ani imetuwekea wazi. Wa shubhatu thania, na shubha ya pili iliyojibiwa kwenye aya hizi, qalu, wamesema Mayahudi, inna baita al-Muqdis, hakika ya Bait al-Muqdis iliyopo Palestina, qiblatu jamii al-anbiya, ndo kibla cha manabii wote, wanafagilia kule kwao. Bait al-Muqdis ndo kibla cha manabii wote. Wa huwa awwalul masajidi, na ndio msikiti wa mwanzo duniani kuabudiwa Allah. Wa ahaqu bilistiqbali, ndio unaostahiki kufanywa kibla. Wamesema haya baada ya mtume kugeuza kibla akaelekea Maka. Manake mwanzo alikuwa anaelekea kule kule Baitul Muqdis. Alipokuja kufanya mabadiliko Madina akaelekea Maka, wakaraise hoja hiyo Mayahudi. Unaona, tunakwambieni huyu si mtume, anafanya haya mambo kwa rai yake. Kibla halali ni Baitul Maqdis, sasa hivi kishageuzia kwao Maka. Fakaifa tatruku ya Muhammadun tawja, fakaifa tatruku ya Muhammadun tawajjuha ilaihi, kwa nini Muhammad unaacha kuelekea Baitul Maqdis? Thumma tazumu annaka musaddiqun lima jaa bihi al-anbiya, halafu unadai unayasadikisha waliokuja nayo manabii waliokutangulia. Manabii waliokutangulia si walielekea huko, mbona wewe umebadilisha mwelekeo? Farada Allahu ta'ala biqaulihi, na hili Allah akalijibu kwa kauli yake, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, Kama ni suala la kibla cha mwanzo, kibla cha mwanzo ni kile kilichopo Maka, mji uliobarikiwa. Hizi aya tumezisoma kwenye darsa zilizopita. Kwa hiyo hizo ni shubha mbili zililetwa kwa lengo la kuwatatanisha watu kwenye dini. Allah akazijibu kwa namna hiyo. Na kwa leo inshallah tutafikia hapo, ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, kwa kufuata alivyopanga, sivyo mnavyotaka nyinyi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkafikwa na mauti ila muwepo kwenye huo Uislamu wenu. Ishini Waislamu mpaka mauti ya kukuteni hapo. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni nyote na dini ya Allah. Wala tafarraqu, wala msifarakane kwenye dini, nyi ndugu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa kabla ya dini mlikuwa nyinyi ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Faallafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu kwa Uislamu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo maana leo kwa neema ya Allah mmekuwa ndugu. Utunzeni udugu wenu huo. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kwenye ujahilia wenu mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto, kule anayekufa anaenda motoni. Fa anqadhakum minha, Allah amekuokoeni kwenda motoni kwa sababu ya dini hii, itunzeni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake, zinaeleweka. Kama hamtaki, hamtaki wenyewe tu, aya ziko wazi zinaeleweka. La'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi leo?
Assalamu alaikum.
Basi ngoja kwanza yule aliyonyosha. Naam Sheikh.
Shehe, maswali kidogo nijichanganya mimi mwenyewe na nalofanya ni Waislamu.
Naam.
Tunafungua gazeti hii kwa dua, kwa Qur'an, alafu hapa katikati tunafanya mambo yetu, alafu tunaomba dua. Hii inakuwaje? Kidogo nijichanganya.
Lisikukanganye. Sio kila unawasikia wanasoma Qur'ani kuwa ni Waislamu au wanaiheshimu hiyo Qur'ani. Wengine wanaitumia kwa maslahi yao binafsi. Umefahamiana? Itatumika Qur'ani, wataitwa mashehe waombe dua, alafu watu wanafanya na mambo yao mengine ya maasi na kufuru. Lakini kwa sababu kuna lengo, watu wamelenga, na ili kufikia lengo lazima tuwajumuishe na hawa jamaa, tutawapataje? Basi tufanye hivi. Naona ndo wanafanya. Sasa Qur'ani imetupa jawabu muafaka na hilo. Inasema, sijui sikumbuki ni aya nambari ngapi, lakini iko kwenye sura ya 5, karibu ya mwisho mwisho wa sura ya 5 Al-Maida. Inasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Enyi waumini, nyinyi wenyewe, kila anayejihisi ni muumini anatakiwa hii imani ya nafsi yake aitunze mwenyewe, usimwangalie mtu wala usimsemee mtu. Alaikum anfusakum, tunzeni imani zenu nyinyi wenyewe mnaojipenda. Wengine hawajipendi, huko kwenye jina la imani wako tu kwa maslahi ya dunia. La yadhurrukum man dalla idha ihtadaitum, kama nyinyi mtakuwa mko kwenye hidaya kweli, mmekubali kuongoka, Yanayofanywa na waliopotea hayatowadhuru nyinyi, yanawadhuru wenyewe. Leo mmechanganyika duniani, kila mmoja anafanya kivyake. Ila Allahi marji'ukum jamia, nyote hapa mtaondoka, mtarudi kwa Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, huko ndo mnaenda kupata detailed report ya kile ambacho hapa mmefanya. Kwa hiyo mambo na watu na mambo ya watu, ukiona hapa mimi sijaelewa elewa, kaa chonjo, wacha watu na mambo yao. Ukasema ukatoe mawaidha, watakupiga. Bwana, watakupiga. Basi wache watu na mambo yao, wewe shikilia kile ambacho unaona hiki sawa. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Na maombi yangu mawili. Ya kwanza,
Una maombi sio maswali.
na maswali ili mpate faida, makiondoka na vijana wenzangu tufaidike.
Do, kumbe una genge. Haya bwana.
Kwanza, hebu tukumbushie katika huu mwezi tuliokuwa nao leo, mwezi pili leo. Kwa hiyo tushaingia katika miezi mitukufu ambayo aliyotaja Allah, ambapo mitatu ishatangulia. Sasa hivi tuliokuwa nao ni Rajab. Faida kidogo. Na la pili, sisi vijana tunafanya mambo sijui kama ndio utaratibu wa kidini yetu au kile naloingia mjini tena sasa tunaiga swala zima la kukata nywele, kuchonga huko. Hebu tupe maelekezo kwamba katika utaratibu wetu wa Kiislamu liko sahihi hilo swala ama liko kinyume na Uislamu?
Haya bwana. Suala la Rajab. Rajab ni moja kati ya miezi minne mitukufu na imeelezewa kwenye Qur'ani sura ya 9. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Mpaka hapo inatosha, tusimalize. Idadi ya miezi katika mwaka ni 12 katika mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaweka hivyo tangu alipoumba mbingu na ardhi, mwanzo alipoanza kuumba dunia. Mzunguko wa siku unatengeneza wiki, miezi, miaka. Kwa hiyo mwaka una miezi 12. Minha, katika 12, arbaatun hurumun, iko miezi minne mitukufu. Na we unaijua, ushaitaja hapa. Ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii imefuatana na huu Rajab uko peke yake katika hiyo minne mitukufu. Agizo la Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini msidhulumu nafsi zenu kwenye hii miezi minne. Mtu hatakiwi kudhulumu nafsi yake kwenye mwezi wowote, lakini hii imewekewa angalizo. Dhambi moja unaoifanya kwenye miezi hii malipo yake ni makubwa mara nyingi kuliko ukiifanya dhambi ile kwenye miezi mingine. Na dharau ya kuacha kufanya uliloagizwa kwenye miezi hii, dhambi yake ni kubwa vile vile kuliko dharau hiyo ukiifanya kwenye miezi mingine. Na kwa upande wa kheri, ibada utakayoifanya kwenye miezi hii thawabu zake zinakuwa kubwa mara nyingi kuliko ibada ile ile kwenye miezi mingine. Kwa hiyo kama unawakumbusha washikaji zako hapa, waambie wajitahidi katika mwezi huu kufanya ibada zile zilizo ndani ya uwezo wao: kufunga, kusoma sana Qur'ani, kutoa sadaka, kutenda wema kwa watu na mambo mengine. Unapata the highest score.